Tena. Akiahidi kanisani 500,000 ambayo hana, anaenda kwenye vikoba sijui wapi, anakuja kuileta, anasema nisidaiwe na Mungu, alafu nitakuwa nalipa kikoba. Nani kawahi kufanya hivyo? Unawashuhudia humu ndani sasa. Kuna mmoja wenu anafanya hivyo siku zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio tunaita kwa uwezo wake na zaidi ya uwezo wake. Sawa, twende. Tuomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Nitaongea mbele nini maana yake hapo. Tena walitenda hivi si kwa tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. That's the principle of giving. Walijitoa wao wenyewe kwanza kwa Mungu wetu, halafu ndio wakatoa vyao. Asema hata tukamwonya Tito kuwatimizia neema hii kwenu. Naomba nipandishie monitor. Kuwatimizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Mtume Paulo anaongea na makanisa ya Korinto, anamwambia, anawapa ushuhuda makanisa ya Makedonia, lakini anasema tulimuona Tito na kumtolea Mungu. Anasema mstari wa 7, mstari wa 7, naomba tuende haraka. Lakini kama mlivyo na wingi, tusome wote kwa pamoja mara mbili tatu. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, yani imani, usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Geukie jirani yako, naomba umwambie neno hili. Angalia pale umwambie, lakini mpersonalize, mwambie. 1 2 3, mwambie. Lakini kama ulivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wako kwangu, basi vivyo hivyo upate kwa wakati ulionipa na kwenda kulisema neno lako tena, nisaidie kueleweka, nitumie tena katika jina la Yesu, amen. Kaa sasa katika uwepo wa Mungu wetu haraka, nikupe yale ambayo nakwenda kuyasema kwako tena siku hii ya leo. Somo letu tumeanza wiki iliyopita na ni moja kati ya masomo ambayo tunapaswa kuenea na kukua katika hayo. Ni somo ambalo linasema shiriki baraka ya kutoa na kupokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wale ambao walikuwepo wiki iliyopita, nilizungumza kwamba ufalme wa mbinguni una funguo nyingi wa kufungua baraka. Kuna mambo tutaomba, lakini kuna mambo tusipotoa hata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo tutayapata kwa imani, lakini kuna mambo hata tungetumia imani kubwa namna gani, kama hatujaingia kwenye kitendo cha kumtolea Mungu kwa uaminifu, kuna vitu havitatokea. Sasa kwa haraka tu, kwa wale ambao hamkusikiliza mafundisho haya, lakini naomba nenda mkasikilize tena. Nilisema somo hili ambalo nimeanza nalo, natamani ulielewe kwa mapana. Nilifundisha sababu za kwa nini tunatoa. Nikatoa sababu 6 kwa nini tunatoa. Sababu ya kwanza kwa nini tunatoa, nilisema kutoa kwa Mkristo ni tendo la ibada. Kutoa kwa Mkristo ni ibada kamilifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Akamwambia, nitolee Isaka mwanao umpendaye. Kuna wakati Mungu anapima upendo wako. Kwa tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu, ndio sababu hiyo. Ndio akikuuliza kwa nini unatuambia, na kwa sababu tunatoa kwa sababu gani? Nilisema kutoa ni tendo la kumheshimu Mungu kwa mali zetu alizotupa tumtunzie. Nilieleza hayo na maandiko yako hapo. Kwa hiyo utayapata. Mimi nasema tu ili anipe link ya kwenda kwenye lile nalo nataka kusoma leo. Ni tendo la kumheshimu Mungu kwa mali alizotupa tumtunzie. Lakini namba 4, kwa nini tunatoa? Tuliona kwamba baraka za Mungu kwenye maisha yetu zinaunganishwa sana na tendo challenged. Kwamba hii sadaka unazotoa kumbe ndio akiba unajiwekea mbinguni, alafu ukifika mbinguni upewi nyingine, unaambiwa tumia kile ulichojiwekezea duniani ulichokuwa umekitoa kama sadaka. Sasa hebu niambie, kutakuwa na omba omba wangapi kule mbinguni? Kutakuwa na omba omba wangapi? Kutakuwa na omba omba wangapi? Wengi, si ndio? Si ndio? Mwambie mwenzako kataa kuwa omba omba mbinguni.
katika jina la Yesu. Sasa baada ya kuangalia sababu kwa nini tunatoa, nikaanza kufundisha kuhusu aina za sadaka. Na nikasema Mungu anatutaka tutoe aina zote za sadaka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na katika somo hili nitafundisha aina kama 12 mpaka 13 za sadaka. Na utazielewa kila moja na zile ambavyo zinafanya kazi. Na nilianza kwa kufundisha aina ya kwanza ya sadaka. Sadaka ya kwanza nilisema ni sadaka ya malimbuko. Sema sadaka ya malimbuko. Kwa sababu ya faida ya wale ambao hawakuwepo kabisa, ndio wako leo, wengine ni wageni. Malimbuko ni kitu gani? Ndawapeni tu in a nutshell, siingii ndani maana nilifundisha ndani kila kitu hapa. Malimbuko katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 27 na mstari wa 26 mpaka 27 ni sadaka ambayo tunaitoa kwa mazao ya kwanza ambayo Mungu anatubariki katika maisha yetu. Umelima shamba, umevuna, kabla hujatumia, unatoa mazao yale ya kwanza, sehemu yake unampa Bwana. Umeanza kazi mpya, mshahara wako wa kwanza kabisa, sehemu yake, ikiweza ni yote kama una imani, lakini unatoa kwa Mungu kwa kumwambia Mungu, ninapokupa malimbuko na kuambia mambo mawili. Jambo la kwanza, ninatambua kwamba wewe ndiye Mungu unipae nguvu za kupata utajiri. Hata hapa nimefika ni wewe umenifanikisha. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, namwambia Mungu, kabla mimi sijatumia, nakupa wewe utumie kwanza katika jina la Yesu. Na tuliangalia katika maandiko kadha wa kadha, tukaona unapofanya hivyo ndipo unaweka baraka kwenye ghala zako, ndipo unaweka baraka kwenye shamba lako. Andika hayo maandiko ambayo yamewekwa kule juu, kama yatakuwa yanaonekana utayaandika kwa muda wako. Utajifunza kwamba unapotoa malimbuko unaachia baraka kwa kitu kilichobaki kwenye shamba, kwenye mfuko au kwenye kazi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikakupa kanuni ya malimbuko, nikasema kanuni ya malimbuko, toa sehemu nzuri iliyonona. Tukamwona Abili alitoa wanyama katika sehemu ya kwanza iliyonona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 3 mpaka wa 6. Sadaka aina ya pili tulijifunza sadaka ya zaka au fungu la kumi. Fungu la kumi au sadaka ya zaka. Mambo ya Walawi 27:30, Biblia imezungumza ikasema ya kwamba zaka zote za nchi Mungu anasema ni za kwangu na ni takatifu kwangu, manake zimetengwa kwa ajili yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikajibu debates nyingi hapa. Kuna watu wengi wanafundisha leo zaka ni agano la kale, zaka sijui kutoa zaka ni sheria. Nataka nikwambie zaka ilianza kabla ya sheria. Na kwa waliokuwepo niliwaeleza kwamba kipindi cha neema na kipindi cha sheria, kipindi kigumu sana ni kipindi cha neema, sio kipindi cha sheria. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nyinyi mnaichukulia neema vibaya. Kuna some of the preachers wana over preaching about the grace of God. Kila kitu kwa neema, kwa neema, mbinguni kwa neema, kwa neema. Kuna theory fulani, kuna watu ambao wako ndani ya Pentecost humu wanajiita wa Pentecost, lakini ni Calvinism sect. Ni watu ambao wanajiita Calvinism, wanaamini mtu akishaokoka amekwisha okoka. Yaani hata iweje hawezi kupoteza wokovu, kitu ambacho sio kweli. Sasa waulize, unakutwa guest, Yesu anarudi huko guest, utaenda mbingu ya nani? Labda ya babu yako kajengeneze huko kwenye maboksi. Lakini unadanganya watu, once you are saved, saved. Once you are saved, you are saved. No, hawa Calvinism ndio wanaokuja kuongea habari ya over grace. Grace, yani kila kitu ni neema tu, uombi neema tu, ni nini neema. Nakwambia tuombe kwa neema, kwa neema, tunaingia kwa neema. Yaani kila kitu ni kwa neema. Ndio maana matatizo kibao yamekushika mpaka kwenye kope, unazungumza kwa neema. Neema haiondoi wajibu wako. Neema haiondoi gharama. Neema ukiongeza juhudi ndio utapata matokeo makubwa kwenye maisha yako. Nilishafundisha habari ya somo la neema na dimension of grace miaka kama miwili nadhani, baadaye nitarudia siku zingine za nyuma za mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kipindi hiki ndicho kipindi ambacho tunapaswa tumuonyeshe Mungu tunampenda zaidi. Haleluya. Nikamuuliza mmoja jirani yako, kama utoe fungu la 10, wewe unatoa asilimia ngapi? Kwa Mungu unatoa asilimia ngapi?
Sasa nataka niseme hivi, Mungu ametuagiza tumpe sehemu ya 10. Kwa kila mapato ambayo Mungu anakubariki, toa zaka kamili. Na niliandika kanuni za kutoa zaka kama ifuatazo. Namba 1, toa zaka kamili mbele za Mungu wetu aliye hai. Usiibe zaka, usipunguze zaka, toa zaka kamili, ongeza kidogo asilimia za zaka. Nitoa mfano ya mtu anaitwa William Colgate, alifika mpaka 70%. Lakini nafahamu mbali ya watu William Colgate, nawafahamu watu ambao ni Watanzania wenzetu, ni watu kama sisi, lakini najua wanatoa zaidi ya 50% ya mapato yao kama zaka mbele za Mungu. Nawafahamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata mimi mchungaji wako natoa zaka. Na sing'ang'ani kwenye hiyo 10, 10, 20,000, kwa hiyo Mungu nampa ngapi? 2,000. Sing'ang'ani kwenye 2,000. Yaani pasu kwa pasu hapa. Mungu azulumiwi wala mimi sizulumiki. Ikiwa ni 3,000 kwenye 2,000 unaweka hapo kachomo, unachomeka kamoja hapo, hata ka 1,000 kanakuwa ka 3,000. Si ndio? Unampima Mungu. Nilishazungumza sana hiyo. Namba 2 nikasema usichelewe kutoa zaka. Zaka sio ya kwako. Alafu nikusaidie kidogo. Mara nyingi tunapokuja kutoa zaka hatusemi tunatoa sadaka, tunalipa zaka. Kwa sababu sio ya kwetu. The Bible says pay your tithe. Yani lipa zaka zako, sio ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Unarudisha hela ya watu, alafu nilikwambia huwa inasema ile hela kwenye akaunti. Inasema. Waiba zaka mnaelewa vizuri sana, maana unajua matokeo ya kuiba zaka ni marahisi. Namba 1, jiangalie toka umeacha kutoa zaka unaiba zaka, umeendelea kiasi gani? Wewe jiangalie tu. Alafu angalia wingi wa madeni ulionao na magonjwa na matatizo ulionayo. Utakuta ni mengi tu hivi. Zaka ukiiacha kule kwenye akaunti yako inasema, nasema tutoe. Usipototoa tunaharibu hizi zilizopo. Unasikia tu simu inaita, mjomba, tulikuwa tumewekea kikao cha ukoo hapa, tuna shida ya dharura hivi, baba ameshikwa na kwikwi, amekamata hivi aendi. Inahitajika shilingi ngapi? Ukituma tu unaambiwa baba kapona. Unarudi unaendelea. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo toa zaka. Itoe, sio ya kwako. Sababu ile ya pili nimesema usichelewe kutoa zaka. Tatu, usikope zaka. Kuna watu wanakopa zaka. Nakopa mwezi huu, nitalipa mwezi ujao. Usikope zaka. Mwenyewe hapendi kukopwa zaka. Mambo ya Walawi 27:31 anasema ukikopa utalipa kwa riba, maana yake hapendi kukopwa zaka. Umemkopa Mungu mara ngapi wewe? Kwa sababu Mungu hadai vikoba, lakini madai yake ni makubwa. Usikope zaka. Jina la Yesu libarikiwe. Kanuni ya 4, toa zaka madhabahu inayokuhudumia kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Niliwapa mshuhuda kule Kenya. Kuna watu wanatoka vijijini vyao wakija mjini wanaanza kusali makanisa ya mjini, alafu wanatoa zaka kijijini kusaidia maisha kijijini. Zaka haisaidiagi maisha ya vijijini. Ukitaka kusaidia maisha, tuma sadaka zingine. Lakini zaka inatolewa pale ambako unalishwa kiroho. Hebu mwangalie mwenzako machoni, hivi unapelekaga wapi zaka yako? Mwangalie mwenzako machoni. Muulize, mwangalie machoni. Nasema mwangalie machoni. Mimi si ndo mhubiri, mwangalie machoni, muulize unapelekaga wapi zaka yako? Maana wengine mna manabii wenu. Nasema hii safari hii nitaituma Morogoro, hii nitaituma Shinyanga, hii no. Tuma za kwako, hiyo ya Mungu leta kwenye madhabahu ambayo wewe unahudumiwa kiroho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Najua wewe umenielewa na mashaka kidogo na jirani yako. Nisaidie kumwambia jirani umeelewa. Leta zaka madhabahu unayolishwa kiroho. Usimsaidie mchungaji wako wa kijijini. Kama unataka kumsaidia mchungaji wako wa kijijini, kampe sadaka nyingine, sio hii. Kama aliwahi kukufundisha, ambia unapoenda wewe ni wangu, nitumie zaka, nitumie. Hapana. Mimi na washirika wengi wamehama hapo, wameondoka na walikuwa na mazaka makubwa. Nimewaambia toeni zaka huko huko mliko. Wewe si ningewaambia hapa kina Mwangomile tuma huku huku, kina Erika tuma huku, tena zaka zao zilikuwa zinatikisa. Lakini no, ule wanalishwa kiroho, wakatoe zaka kule walikokuwa.
Jina la Yesu libarikiwe. Sasa Mungu anachotaka ni uaminifu, lakini kutoa kwenye madhabahu ambayo inakuhudumia. Yamekuelea hayo eh? Yamekuelea hayo? Yamekuelea hayo? Na mwisho nikasema usibadilishe zaka na sadaka nyingine. Nimeona watu wanachukua zaka wanapeleka kwa watoto yatima. No, no. Hiyo sio sadaka ya hivyo. Nafikiri umenielewa vizuri. Nilitoa ushauri mdogo tu kwa wale wafanyakazi niwasaidie. Unapokopa mkopo na mkopo ule unakatwa kwenye mshahara, na kushauri kwa neema ya Kristo, tusitakane ubaya. Toa zaka kwenye ule mkopo wako. Unajua wengine nimekopa mikopo kausha damu. Kwa sababu tunapotoa zaka, tunatoa zaka kutoka kwenye gross ya ile hela tunayolipwa, sio tunayoishika. Sasa ukishakatwa madeni yako ya mikopo, unashangaa inakuja 130,000. Zaka unadaiwa 100,000. Unajiuliza, hivi nitoe laki kweli? Nitaishi kwa 30. Hapo ndo unaanza kugombana na Mungu. Sasa ili uwe vizuri, ule mshahara, ule mkopo wanaokupa ni vile tu wamekusaidia kukuchukulia mshahara wako, wakakupigia mara miaka 5, alafu wakakupa. Sasa toa sehemu ile ambayo inakatwa kila mwezi, iangalie ni sehemu gani ya mshahara wako, itolee zaka. Alafu baadaye sasa ukitoa kwa ile inayobaki, wewe unatoa zaka kamili. Sio, mnanielewa vizuri? Mahesabu magumu kidogo haya nimeyapiga. Sasa wengine hamtoi zaka sababu mnadaiwa, umekopa sijui nini, umekopa sijui wadu. Watu wa sasa hawajui, wafanyakazi wa zamani wanajua wadu, wa serikali wanajua wadu. Sijui wamekopa sijui kitu gani. Mama umekumbuka wadu eh? Mama anajua wadu. Nilikuwa naisikia kila siku mamangu ananiambia kwenye space slip yake, nikiona naona wadu. Wadu ndio nini? Hivi wadu ndio nini? Wadu. Kuna wadu. Sio kuna nini? Sio kuna kitu gani kinakaa. Kwa hiyo toa zaka kamilifu mbele za Mungu, utakuwa vizuri na Bwana atakubariki. Sadaka ya tatu nilisema ni sadaka inaitwa sadaka ya nadhiri. Nilifundisha Jumatano na wengi hamkuwepo, kwa hiyo naomba sasa nianzie hapo. Sadaka ya nadhiri. Nadhiri ni sadaka gani? Katika kitabu andika maandiko haya, Samweli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Samweli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Na kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 20 mpaka 22. Na kitabu cha Zaburi sura ya 50 na mstari wa 14b. Ukisoma hapa unaona sadaka inaitwa sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri ni sadaka gani? Hii ni sadaka ya hiari ambayo mtu huwa anamwekea Mungu ahadi. Anaweka nadhiri, anamwambia Mungu, la ukinibariki, ukinipa kazi au ukiniponya, nitakupa mishahara yangu mitatu, au nitakununulia gari, nitanunua gari nipeleke kwa mchungaji, nitanunua hiki, nitafanya hivi. Hizi ni nadhiri. Na sifa ya nadhiri, naposoma Biblia yote, watu wote waliowahi kuweka nadhiri, Mungu alikuwa mwaminifu kujibu nadhiri zao zote. Ile kitabu cha Samweli wa kwanza unamuona Ana anamwambia Mungu, kaa ukinipa mtoto, huyu mtoto nitakupa awe sadaka. Mungu anampa mtoto na anamleta kwenye madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe. Yakobo anamwambia Mungu, ukinilinda ukanipeleka hapa, naweka pila na mahali hapo pataitwa Betheli, nikienda nikirudi nikiwa mzima, nitakuja kukupa vyote, sehemu ya 10 ya vyote ulivyonibariki, nikirudi hapa nikiwa mzima. Anampa Mungu ahadi, na Mungu alienda akambariki, akarudi. Mungu kuna wakati akamkumbusha aliposahau, akamwambia hebu rudi kwanza Betheli tukaanze kuonana, tukaongee pale pale ulipoweka mnara, ndio tukaanze kuongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa Mungu huwa ni mwaminifu kufanya kile ambacho sisi tunataka afanye. Shida inakuwa hivi, sisi huwa sio waaminifu kufanya kile Mungu tulichomwambia tufanye. Nisikilize vizuri. Sasa Mungu ana tabia moja kubwa. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Anamuita mtu anayetoa sadaka ya nadhiri asiyeitoa anaitwa mpumbavu. Anasema Mungu hawi radhi na mpumbavu. Kwa nini kuweka nadhiri na usiitoe? Ingekuwa heri usiitoe kuliko kuweka nadhiri na kutokuiondoa. Si mmenielewa vizuri? Sasa nisikilizeni. Napofundisha hii sadaka unaweza kuona kama ni sadaka nyingi, lakini sio nyingi. Nadhiri hujaambiwa utoe, ni wewe umejisemea kwamba mimi nitatoa.
Lakini unapomwahidi tu Mungu tayari kinakuwa kifungo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinakuwa nini? Kinakuwa kifungo. Na hapa nilisema na ninasema tena, zile sadaka na ahadi tunazozitoaga kanisani pia, unapozitoa tu kwa Mungu ukiwa soba, huwa inageuka kuwa nadhiri. Si ulisema mwenyewe ukasema mimi natoa ngapi? 200,000. Alafu unakula kona. Kuna watu wazuri sana wa kuahidi, wazuri sana. Sasa tukionaga hata hiyo listi, katibu wangu akiona baba huyu naye ameahidi, huyu naye ameahidi. Maana tuna story, akiahidi hatoi, hatoi, hatoi. Hata ndio kawaida yake, lakini kaa mbele za watu anasema mimi ngapi? 250,000. Lakini hatoi hata 100. Nataka nikwambie hiyo inageuka inakuwa nadhiri. Maana inakuwa deni kwa Mungu. Sasa miaka miwili iliyopita nilifutaga ahadi mlizokuwa mmeziweka. Na mchungaji wangu Mama Joyce alinifuata akaniambia, mchungaji, hapana, acha kudekeza watoto. Aliongea ukweli, akasema hapana, ile ni nadhiri tumemwekea Mungu, lazima watoe. Nikamwambia sawa mama, lakini naomba dhambi zao nitazibeba, nafuta. Unanisikia? Nilifuta makusudi kwa sababu inawezekana pia mkuwa na ufahamu. Lakini baada ya mafundisho haya, ahadi unayotoa kwa Mungu ni wewe na Mungu wako. Mimi sihusiki wala siwezi kukufutia. Tumenielewa vizuri? Wengi wenu mmekwama kwa sababu mna mapengo pengo mengi ya ahadi. Mtu ameahidi 10,000 tu, lakini kwa sababu amezoea kupuuzia anachokisema kwa Mungu, anakiacha tu. Mpaka Disemba anapita shilingi 10,000 yani. Na ukikutana naye anakupa ofa ya 20,000. Lakini ahadi ile hatoi. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Mungu anaheshimu nadhiri unayoiweka mbele ya madhabahu. Unamwambia kila mwisho wa mwezi atoa 10,000, kuwa mwaminifu, toa ile katika jina la Yesu. Kwa hiyo nawaombeni na waombea tena kwamba Mungu awasaidie ile nadhiri mlizoziweka, ahadi mlizoziweka, mkazichomoe. I say, muende mkazichomoe. Wengine mmekwama kwa sababu ya hizo ambazo hamjazitoa. Wewe Latifa, umetoa za kwako au una magepugepu? Wewe so, mara marufuku unavaa eleni kubwa hivi alafu una magepugepu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, una magepugepu au wewe umetoa? Muulize. Ana magepugepu? Anatoa. Anatoa. Mugeukie tena usoni. Usijifanye na hekima. Hekima ni hii. Shida yako unajua kwa nini huwezi kumuuliza? Ni kwa sababu wewe mwenyewe una magepugepu. Kwa hiyo huna ujasiri wa kuuliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wewe ukijiangalia mwenyewe una magepugepu. Kwa hiyo sasa ile methali usitoe boriti kibanzi wakati una boriti inakuijia. Kwa hiyo unajifanya una hekima, unaangalia pembeni. Hekima ni hii leo. Mtazame usoni hata kama na wewe una magepugepu. Muulize mwenzangu, wewe una magepu kama mimi? Twende tukayaondoe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sadaka nyingine ya nne ni sadaka ambayo nimeita sadaka ya mbegu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaitwa sadaka ya mbegu. Sema sadaka ya mbegu. Kitabu cha Samweli wa pili sura ya 24 na mstari wa 25. Samweli wa pili sura ile ya 24 na mstari wa 25, lakini unaweza kuanzia mstari wa 22 kuendelea, na kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tunaona maandiko haya, sadaka ya mbegu inatafsiriwaje? Hebu andika hivi vizuri ili usipotee. Maana kuna wauni pia huwaga wanapandishaga mbegu. Wauni wengi huko wako sana, kule Kenya kwetu ndio wako sana. Tena wanataja za kinabii 777. Yaani 777. Panda mbegu 7777. Sasa sio unapata 77 unaipata wapi sijui bale. Akaniambia hilo ni neno la unabii 777. Hapana. Sasa sizungumzii hizo sadaka za wauni. Nachozungumza nataka uandike kweli mbili. Kweli ya kwanza, kila sadaka unayotoa ni mbegu. Hiyo ni kweli ya kwanza. Kila sadaka unayoitoa ni mbegu, kwa sababu lazima itaota. Kila sadaka unayoitoa. Lakini kweli ya pili kuhusu sadaka ya mbegu, na kufafanulia sasa, sadaka ya mbegu ni kinyume cha sadaka ya nadhiri. Jina la Yesu libarikiwe. Ni sadaka ambayo ni kinyume cha sadaka ya nadhiri.
Kwenye nadhiri unamwambia Mungu hivi, Mungu ukiniponya nitakupa 500,000, si ndio? Kwa mfano, Mungu ukiniponya nitakupa kiwanja changu, kwa mfano. Sadaka, unahitaji uponyaji, unahitaji uponyaji, unahitaji kuinuliwa. Unachukua sadaka yako unaitoa kabla jambo halijatokea, halafu unaisemea kwamba sadaka hii ni kwa sababu 1, 2, 3. Hapa tunamuona Daudi anakwenda kwa Arauna, anakwenda kuomba sehemu ya kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna pigo ambalo Mungu amelipiga ndani ya watu wake. Kwa hiyo anatoa sadaka ili Mungu akomeshe lile pigo ambalo limepigwa kwa Wayahudi. Arauna anampa bure, anamwambia chukua kiwanja bure, chukua nani bure, anamwambia no, siwezi kumtolea Mungu wangu kitu au sadaka ambayo hainikosti. Anasema siwezi. Lazima nitoe sadaka ambayo imenigharimu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akaenda akatoa sadaka na Mungu akafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sadaka hii mimi sikufundishi tu kwa nadharia, na kufundisha uelewe. Moja kati ya sadaka ambazo zimekuwa zinashika maisha yangu, niliwasimulia watu wa ibada ya kwanza wachache ambao hawapo hapa wengi, nikawasimulia watu wa Jumatano, na wewe nikupe ka ushuhuda kidogo, si ndio? Wangapi wanasema shuhudia mchungaji? Hii sadaka nashukuru Mungu, sio tu kwamba nakufundisha, ni sadaka ambayo imekuwa inibeba maisha yangu wakati wote. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu asante sana. Alinifundisha, huyu alinifundisha practical hii sadaka. Nikusimulie. Wakati tumeoana tu, tumekaa kidogo, tulikuwa Mwanza. Kufunga ndoa tukaenda zetu Mwanza. Tukaenda kule. Nikiwa kule Mwanza nilikuwa mchungaji msaidizi pale BMCC. Lakini nilikuwa nafanya kazi. Kipindi hicho bado sijaacha kazi. Nilikuwa nafanya kazi nao Marekani. Walinitoa Dar es Salaam wakanipeleka kule kama Lake Zone and Monitoring Evaluation Specialist wa Lake Zone, Mwanza, Shinyanga, Geita, Bukoba na Mara, kwa miradi mikubwa sana ya malaria wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nimemuoa mke wangu naye ametoka amemaliza chuo kikuu naye. Haleluya. Baada kama mwaka mmoja miaka miwili hivi ndio ndoa mpya hivi. Tukakaa siku moja tukawa tunapanga nyumba. Tunatafuta nyumba ya kupanga. Nikachukia kwa ajili ya bei zile za nyumba. Akasema mke wangu, hizi bei kwani hatuwezi kujitutumua tukajenga? Yule dalali alitupeleka kwenye nyumba akasema nina viwanja. Akatupeleka sehemu tukapata kiwanja tukanunua bichi. Tukaenda Mwanza kule bichi. Sisi tuko bichi. Sehemu yenye bichi nyingi wanaita Luchelele, ndio tuko. Tukapata kiwanja kule na kwenye bichi mita kama 100 kutoka kwenye ziwa hivi. Kaambia sasa tunaanza kujenga. Tunaanzaje? Tukaanza kuweka hela. Tukajidunduliza wewe, dunduliza, dunduliza wewe, unajua ndondondo si chururu. Actually ni vizuri kuishi kwa mipango, si ndio? Usile sile tu, ni vizuri kuwa kwa mipango. Nakumbuka nafikiri kwa mwaka 2011 ile. Yeah, ikafika kama milioni 5 hivi. Ambayo nadhani ilikuwa kama bado milioni 1 au 500,000 tuanze msingi wetu. So kule mawe yako hapo hapo, nini viko hapo hapo, unaweka msingi wa mawe mzito sana. Siku moja nimerudi kazini, nakumbuka, sikiliza vizuri ushuhuda huu. Nikakuta mke wangu yuko pale ameweka vizuri, ameniwekea chakula kazuri. Nikaingia ndani nikaona mwanga umebadilishwa. Si wewe shauri yako unapenda kuweka tu mwanga huo aina moja. Chumbani badilisha mwanga kidogo. Nawapa inchi wanandoa. Badilisha mwanga kidogo. Kila siku mwanga ule ule hivi wote mnaonekana kama mapaka. Wakati mwingine unaweka hivi, unaweka hivi. Kulikuwa na kataka moja sio umepeleka peleka wapi mke wangu? Kaweka kwa chini. Nikakuta kaona leo kuna nini hapa? Nikala vizuri. Nikamwambia baba kaa hapo. Nikakaa. Nikamwambia hivi mume wangu tumetaka kujenga nyumba. Tuna shilingi ngapi? Shilingi milioni 5. Na bajeti ya kujenga wale waandishi walituambia kama tutatumia vizuri tutatumia milioni 120 labda, tukichakachua labda milioni 100 kulingana na ile nyumba yenyewe jinsi ilivyokuwa. Akaniambia inawezekana. Na sisi tuna shilingi ngapi? Tuna milioni hizi. Akaniambia sasa sikiza mume wangu, hii hela tukaifanye kuwa mbegu. Nikamwangalia usoni. Kaambia we mama unasema tukafanye kuwa mbegu. Kaambia sasa sikiliza bana. Akili zikaanza kunijia za kiume. Unajua akili za wanaume.
Za mipango. Yaani unajua mama hekima, mbona zaka nimetoa? Mbona sasa hii, mbona yani hii anayowaza kama sio hekima? Nikasikia ka sauti kandani kananiambia kama vile Abrahamu alivyoambiwa, msikilize mke wako. Nikatulia. Nikasema kwa hiyo katoe zote zote kabisa. Nikaenda kuzichomoa zote, nikaja nazo nyumbani. Nishika, nimebaki na shilingi 2000 tu. Nikamwambia sasa tupeleke kanisani, tukampelekee mchungaji. Pale pale Roho Mtakatifu akanipa maongozi. Tulikuwa na mchungaji wetu ambaye ndiko alikuwa anasali mke wangu. Alikuwa ametangaza mkutano wa Injili siku 30, na kwa siku ni 50 kwa kipindi kile kwenye uwanja wa Fresh hapa. Roho Mtakatifu akaniambia sasa chukua hela hiyo kalipie mkutano ukampe mchungaji. Tukachukua milioni 1.5 tukaifunga, tukaenda kwa mchungaji, tukamwambia baba utubariki wanao, sisi tutalipia mkutano, Mungu akubariki sana. Tukajishika mke wangu, tulikuwa kwenye gari fulani hivi kabla ya hii hapa. Tukajiambia mke wangu, Mungu tujengee nyumba, Bwana tujengee matofali kama wa vichaa vile, tujengee nyumba, tujengee, yani tukakabidhi. Tulipokabidhi akatamka baraka, tukaondoka. Nyingine nikaitafuta baba yangu wa kiroho nikaituma. Nyingine zaidi ya nusu nikaipeleka kwa mchungaji wangu. Akamwambia pastor, akamwambia hii hapa Mungu amesema tulete sadaka. Fanya unachoweza, Mungu akubariki sana. Tukaiacha. Nimerudi nyumbani tunaangaliana na mke wangu. Sasa unajua ukishafanya hivyo unaashumu kama utarudi utafungua tu mto hivi ukute mahela hayo. Ala, tumeamka Jumatatu hamna hela, hamna chochote. Kujisachi na shilingi 2000 tu. Nikaita boda boda chap, nikakimbia zangu kazini. Nimefika kazini kama kwenye saa 5 hivi, akatokea bosi wangu mmoja hivi. Nampenda sana yule bosi wangu. Mara alinifundisha kazi. Ni mtu wa kazi kweli kweli. Akaniambia sasa sikiliza. Technically alikuwa na ripoti kwake. Akaniambia sasa tunapanga mpango. Kazi hii tunayoifanya utazunguka kote. Tunataka tufanye 1 2 3, tukajipa activities pale, amekuja amesha anataka ikamilike. Alafu utasafiri, ukishasafiri tutarudi kumaliza hii kazi kadri ambavyo tunaiona kazi inakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Alo, ulikuwa ni mwezi wa 9 nafikiri 2011. Nilisafiri nikarudi kwenye safari mwaka unaofuata mwezi wa 6 tarehe 1. Unielewi kwa sababu wewe hujawahi kufanya kazi vizuri. Wafanyakazi wananielewa nini maana ya kusafiri. Yaani ukisafiri tu siku moja hivi, yaani kuna per diem imeingia. Umeelewa eh? Serikali sasa hivi ni shilingi ngapi? 170,000 sijui nini. 170,000 sijui 190,000 kwa senior staff, si ndio? 170,000 sijui. Kuna wengine wanachukua mpaka 400,000 kwa siku. Ukiotoa tu mguu, yaani umeanza kuiona Kibaha, yaani unaanza kuiona Kibaha, ujue kuna hela inapumua kwa siku moja. Sasa nimesafiri miezi 10. Sikiliza. Na sio kirahisi. Yaani sikiliza, nafanya kazi na Marekani, siongee na hawa. Hizi za chini chini hivi. Zile za pimwa in terms of dollars. Sawa sawa. Zikawekwa za miezi 10. Nikampigia simu, mke wangu uko wapi? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hebu niambie wapi tena tukapande. Nikajenga confidence. Tukaijenga nyumba kuanzia chini tukaenda chap mpaka juu. Watu wakasema Pastor Freemason. Ni watu hawaamini kama Mungu anaweza kubariki. Wanasema Pastor Freemason. Ndani ya wiki 2 kuna jambo kubwa likatokea kwenye maisha yetu. Mke wangu alikuwa amemaliza chuo kikuu, alikuwa hana kazi. Nimekaa nafanya retirement niondoke na sabi document niondoke, napigiwa simu. Niambia uncle, hebu niambie mama alisomaga nini? Kuna nafasi tunataka mtu tunamtafuta. Na nini na yenyewe ni shirika la Kimarekani kubwa, Amref International. Wanatafuta human resource. Nikawatumia CV, nikamwambia mwambie mama aje kesho kwenye interview. Nikaenda kumshtukiza, nikamwambia mama kesho interview. Ah, mimi sitaki. Nikamwambia kesho interview. Nikagoogle maswali nikaanza kumsomea. Haya, ukiulizwa hivi sema hivi, ukiulizwa hivi sema hivi. Asubuhi nikamwombea, nikamwambia nenda. Akaenda saa 3 tu anakuja anacheka. Jina la Bwana libarikiwe. Amepata kazi human resource officer wa Lake Zone wa Amref. Yeye akaanza kulipwa kwa dola. Mimi yangu nitakuwa translated kwa T shillings. Yeye analipwa dola. Huyu mama ameshika dola. Si unanielewa? Mungu akahakikisha sijengi kwa stress. Kaambia sasa mama, dola zako zitagusagusa hapa, mimi niache nipambane na hili nyumba liendelee, liendelee, liendelee. Unanielewa vizuri eh?
Tukaenda mwaka huo nikawa mfanyakazi bora, mabonus ya chungu mbovu. Tuka hivi mara umeitwa tu mchungaji, njoo na mke wako. Yaani unawekewa tu hapo milioni 10 hapo, njoo na mke wako. Yaani unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nikasema kumbe inalipa. Tukajenga nyumba, tukamaliza kwa nguvu nyingi, yani nguvu kidogo, sio kama unapaka unajenga watoto wanakula, wanania anakwenda hivi. Sasa wewe nyumba ikishaisha utakaaje na afya una? Sasa sisemi msijibane, nawafundisha kuwa na bajeti, lakini nauliza tu swali, wakati hauli vitu vizuri, hiyo nyumba unayoweza kujenga nenda kukaa nani? Inawezekana ukajenga kwa bajeti, lakini Mungu akupe neema ya kupa macho ya kufanya njia rahisi sana ya kujenga bila maumivu katika jina la Yesu. Nikaweka kamfumo, kila ninapoanza mfumo wa maisha na kipindi kipya cha maisha nilikuwa natoa hiyo sadaka. Sasa sikuwa nasubiri aniambie, nikawa nimekuwa mhubiri mwaminifu sasa na mimi namhubiria. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeondoka kazini, Mungu ameniita kwenye full time ministry, naondoka naenda shule, nikapiga mahesabu. Hivi kwenye full time ministry hapa kuna jambo gani hapa? Sasa hivi miaka yangu ni mingapi? Michache tu. Nilikuwa na miaka 30 kidogo hapo, kidogo kidogo hapo ya mwanzoni mwanzoni, si ndio? Mingapi hapo? Nina miaka mingapi ya kutumika? Mwe watoto hawa. Mke wangu nitafanya hivi, nitaishije mimi? Hakuna kitu nilikuwa nakataka kama kuishi kwa kuombaomba na kutembea sadaka. Lakini Yesu akatuwahi akatushika. Nikamwambia sasa Mungu, tupatane na wewe. Mimi hii sadaka naenda kuitoa, naomba unitunze, univishe, unisomeshe, unifanye kila kitu niende vizuri. Tukapeleka kwa mchungaji, ambia mchungaji tumeleta sadaka. Unajua mchungaji alishtuka. Akasema mimi nashangaa sijawahi kuona. Wewe ndio umeacha kazi, unahitaji sisi tukupe sadaka. Ambia a, nisikilize, sadaka zako hazinisaidii, sadaka nazompa Mungu ndio zinanisaidia mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukitaka sadaka uikute mbele, mpe Mungu. Unaponipa sadaka hainisaidii wala haihakikishi future yangu, lakini sadaka naiweka kwa Bwana ndio inayotunza future yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaweka Mungu wa ajabu. Nisisimulie tu mambo mengi, lakini Mungu akatusaidia. Nimesoma shule, nimemaliza chuo miaka 4 nikiwa sina fedha, lakini nimelipa milioni 28, sina mtu wa kunisomesha. Na nashukuru Mungu alizuia watu wote ili wasije kujisifu. Alafu nikihubiri kama hivi, nihubiri nikiwa najisifu kama Mtume Paulo. Wote, yaani unawajua wewe wote waliojiita baba zangu, waliojiita wachungaji wangu, waliojiita ndugu zangu, hakuna. Kwa hiyo nikihubiri hivyo akiwepo nahubiri kwa raha sana, yani kwa raha sana, kama vile alivyokuwa anaongea Abraham, anasema usije kuchukua kitu chako, usije kuniambia umenitajirisha wewe, usije kuniambia umenitajirisha. Yesu akanipeleka mwenyewe. Akainua watu tu baadhi baadhi, sio kwamba alikuwa anaziangusha hela, alitumia watu sio wadhani wewe. Nikasoma nikamaliza, nikaingia Dar es Salaam. Nimeingia tu Dar es Salaam, nikasema naingia kwenye season mpya. Dar es Salaam sijui, sio kwamba sijui kwamba ni mgeni, mimi sio mgeni hapa, nimezaliwa hapa, nimezaliwa Temeke, sawa sawa, nimekuwa hapa, nimesoma sekondari hapa, nimesoma chuo kikuu hapa, nimeoa nikiwa hapa, sawa. Sasa nimeenda kuishi Mwanza kwa muda mrefu, nimerudi sasa kwa huduma Dar es Salaam. Kaambia Mungu, naishije hapa Dar es Salaam unapafahamu? Mjini shule hapa. Tukatoa sadaka, kaambia mke wangu, hii sadaka Yesu tutunze, tutunze Dar es Salaam. Nikatumika tena mchungaji wangu pale Tabata, nimetumika pale chini yake miaka 6 mpaka miaka 7 nadhani. Nimetumika hapo. Na tukimwangalia Mungu, ulipe kodi, watoto waende shule, ule uvae. Haikuwa rahisi, mke wangu anaweza kushuhudia. Haikuwa rahisi. Maana unachokipata hata kodi inaweza ikawa haitoshi kulipa. Lakini Mungu alitutunza mpaka leo hii unasikia. Sasa kama mfumo wetu ulivyo, naweka sadaka yangu hapa, nahitaji upako, nahitaji neema, nahitaji kibali, nipe uvumilivu. Sinaona navumilia sana. Uje nikupandia mbegu, nipe la uvumilivu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nakamwambia Mungu nitunze pia kwa jina la Bwana wa majeshi yaliyo. Ndicho Mungu anafanya. It has been my seasonal giving. Nimefuatilia watu wengine waga wanasemaga jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo sadaka sitaiacha mpaka siku Yesu anakuja. And that is my personal covenant na mke wangu pamoja kwa Mungu. Popote napoanza season nyingine, iwe ni ya maongozi, iwe ni ya nini, iwe ni ya, naanza kwanza kumwambia Mungu naomba unibariki na sadaka hii naipeleka.
Kanuni za sadaka ya mbegu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kanuni za sadaka ya mbegu. Namba moja. Namba moja. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikwambie tu mtu wa MGI, bila hata kusubiri kusemeshwa, udongo sahihi wa mbegu yako ni madhabahu hii ambayo Mungu ameiweka mbele zako katika jina la Yesu. Haleluya. Unless otherwise, kama Roho Mtakatifu akakupa maongozi mengine, lakini ya kwanza ni panda mchele utavuna mchele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Aina ya mbegu unayotoa ndio itadetermine aina ya matokeo unayoyapata. Mwisho andika, mbegu hutoa mazao mengi zaidi kuliko vile ulivyopanda. Mbegu inatoa mazao mengi zaidi kuliko vile ulivyopanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbegu inatoa mazao mengi zaidi kuliko vile ulivyopanda. Sasa nataka nikwambie kwa kuwazingatia haya, usije kusema Mungu nataka nyumba ya ghorofa napanda mbegu ya 10,000. Wewe Just be rational. Uwe mtu mwelewa. Unataka nini kwa Mungu afu Mungu akutendee nini? Si ndio? Mbegu kiasi gani? Daudi anasema lazima nitoe kitu kinachoniuma, chenye kunigharimu kwenye sadaka yake ya mbegu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unataka kuvuna nini? Panda mbegu ili uvune hicho ambacho unataka kuvuna katika jina la Yesu. Maswali nitayajibu katikati ya wiki, lakini wiki hii ni wiki ya watoto. Ila mngeniambia mnakuja hivi wote hivi, hata kama ni wiki ya watoto Jumatano ningeendelea na somo. Ila kwa sababu najua wengine mtaniingiza tu mjini, hamtakuja, wacha niendelee na sadaka ya tano. Sadaka ya tano ni sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Hii ni sadaka gani? Andika maandiko haya. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 14. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 7 na mstari wa 11 na wa 12. Ni sadaka ya shukrani. Kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, hebu andika kwa nini tunatoa sadaka ya shukrani. Nataka uandike tu afu nikuelezee kitu kidogo. Unapotoa sadaka ya shukrani kuna mambo fulani inaonyesha. Namba moja, sadaka ya shukrani inaonyesha kutambua kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Unatambua wema, unatambua kile ambacho Mungu amefanya juu ya maisha yako. Namba mbili, sadaka ya shukrani inaonyesha moyo wa unyenyekevu unaotambua wema wa Mungu na upaji wa Mungu maishani mwako. Inaonyesha moyo wa unyenyekevu unaotambua wema wa Mungu na upaji wa Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Namba tatu, sadaka ya shukrani ni sauti ya imani juu ya uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Ni sauti ya imani juu ya uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Namba ya mwisho, sadaka ya shukrani ni ufunguo unaosababisha Mungu afanye vya ziada kwenye maisha yako. Inasababisha Mungu afanye vya ziada kwenye maisha yako. Kitabu cha Luka pia sura ya 17 mstari wa 17 na wa 18. Nisikilizeni niwaambie. Sadaka ya shukrani ni sadaka ambayo tunaileta mbele za Mungu kwa kushukuru mambo makubwa aliyoyafanya juu ya maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wangapi wametendewa na Mungu jambo hapa? Wangapi wametendewa na Mungu jambo? Wangapi wametendewa na Mungu jambo? Sasa nisikilize. Ukishaandika sababu tunatoa, hebu andika kanuni mbili za sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani ni sadaka inayoandaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sadaka inayoandaliwa. Lazima ujiandae, unakuja kumpa Mungu shukrani. Jambo la pili, Sadaka ya shukrani lazima iakisi jambo ambalo Mungu amekutendea. Hebu sikiliza, nakuja hapa, nashukuru Mungu mwenzenu, mwaka huu wa kutanua viwao mipaka, Bwana amenitokea mwenzenu, nimejenga nyumba, nimeshanunua duka linaendelea vizuri, na nimeshapata na shamba, Bwana amenitokea. Ehe, mwenzetu kwenye bahasha anaweka shilingi 20,000. Nimekuja kumshukuru Mungu, shukuruni pamoja nanyi. Hebu kwa mfano wewe ndio Mungu yani. Kwa mfano wewe ndio Mungu yani. Unafanyaje mama? Nyumba milioni 100. Biashara kubwa, anakuja kumshukuru Mungu kwa shilingi 20,000 au shilingi 3,000. Wewe unamshukuru Mungu au unamtania Mungu? Nilitoa mfano, kuna mtu mmoja alitoa wakati kipindi kile cha corona. Kuna mzee mmoja hivi, tajiri mmoja aliumwa kule Marekani. Amekaa siku 7 ICU, akapewa oxygen, anawekewa bili, akaambiwa unadaiwa milioni 250. Akaanza kulia machozi. Wakamuuliza, hivi unalia una au unafanya nini? Akasema no, nashangaa kwa wiki moja mmenipa oxygen kwa milioni 250, lakini Mungu amenipa hewa bure. Huu mwaka wa 58 sijawahi kumpa hiyo sadaka. Si kama unanielewa vizuri hapo? Si kama unanielewa vizuri? Kwa sadaka ya shukrani inaonyesha moyo wa kutambua kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yetu. Wacha niwaambie, ni kama mchungaji wenu. Kuna mambo yalinifanya niwaze mara nyingi sana wakati fulani. Mwisho wa mwaka huwa tunatoaga sadaka ya shukrani. Na mwaka jana nikawajaribu, nikawaambia, na huu mwezi wa 6 tumefika, tumtolee Mungu sadaka ya shukrani. Haikuletwa hata shilingi 21,000. Yaani kuonyesha watu hawaelewi tunapozungumza habari ya kumshukuru Mungu maana yake ni. Sasa nikusimulie ile iliyoletwa. Tulipotoa mwisho wa mwezi, kuna watu walifanya uhuni hapa. Tunasema tunatoa sadaka ya shukrani. Kuna mtu alileta shilingi 1,000 chafu. Yaani tunasema tumshukuru Mungu jamani. Ibada ya tarehe 1 tunaiweka wakfu mbele za Mungu aliye hai. Ametulinda mwaka mzima. Toa sadaka ya mwaka, analeta 1,000 chafu. Na hakuwa mmoja, wala si mmoja, si wawili, si hata. Nilikaa hapa makusudi, sinaiweka hapa makusudi. Mimi si mchungaji wenu, vitu vingi lazima nione ili nijue namna ya kuwasaidia. Nikaangalia nikajiuliza, Mungu tusamehe. Hivi kweli huyu mtu ameponywa na Mungu mwaka mzima, haponywa na ajali, ameponywa na makorona, yale makorona yaliyokuja mengine kwa nguvu. Ni mzima, anacheka tu wala hajielewi, anakuja na 1,000. Sadaka ya shukrani, unamshukuru Mungu. Are you serious? Hebu muulize mwenzako, are you serious? Serious? Hiyo ni joke. Hiyo ni joke mwaka mzima. Hiyo ni joke. Hey, a big joke. Kama kuna kuaga a big joke, basi a big joke. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sadaka ya shukrani iakisi kile Mungu amekifanya juu ya maisha yako. Na unapokitoa tunaona huyu mtu ana moyo wa kutambua kwamba sio yeye, ni Mungu amefanya. Kwa maneno mengine, asiyetoa sadaka ya shukrani ana kiburi. Niwaulize, wangapi mmetoa sadaka ya shukrani mwaka huu? Na wangapi mmetendewa na Mungu? Si wote mmetendewa na Mungu, lakini hiyo ni sadaka ambayo huwa tuna ignore. Nisikilize. Ni sadaka ambayo unaweza ukaiweka kwenye bahasha mwenyewe ukaandika tu sadaka ya shukrani ukaileta, lakini pia unaweza ukaja hapa tena. Sasa hivi tuna shemasi na kanda na utoaji mzuri wa sadaka ya shukrani. Mwambie na mchungaji wako wa kanda, jamani, nitakwenda kutoa sadaka ya shukrani, naomba mnisindikize. Wanakuja kukusindikiza hapa na zaka na kanda yako na ushemasi wako, wanakaa hapa wanamshukuru pamoja na wewe. Unatoa sadaka nzuri ya kueleweka mbele za Mungu. Kwa nini? Sadaka ya shukrani inaandaliwa na sadaka ya shukrani inaakisi kile ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Nashukuru Mungu nimefaulu shule, nimepata shule nzuri kweli kweli. Na baba anasimama hapa, kwa kweli tumepata neema, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli tumepata shule, yani ada wanalipa milioni 5. Sadaka alikuja kushukuru hapa shilingi 12,200. Tuna safari ndefu ya baraka eh? Tuna safari ndefu ya kubarikiwa eh? Tuna safari ndefu ya kumuona Mungu eh?
Sasa sio kila mambo tunavunja, haya vunja, vunja. Wakati mwingine unavunja hicho kichwa chako na akili yako hicho. Sio vunja, vunja, tunampiga, tunamchoma, tunapiga. Haya vunja, vunja, anaachia, haachi. Ndio maana kila mnapoomba vunja, vunja, haachi. Vunja, unavunja asubuhi, mchana, jioni, havunjiki. Leo tunavunja kichwa chako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Not kila sehemu tunavunja. Haya tunavunja. Naona kuna mikosi. Sogea hapa tunavunja. Haya kamata. Piga, shambulia. Napenda kweli maombi ya kushambulia. Lakini nataka nikwambie leo tunashambulia kichwa chako. Wakati tunashambulia ungekuwa unashambulia kichwa chako. Shida iko hapa. Unaposhukuru unamwambia Mungu tenda tena. Unajua mtu ukimpa shilingi 1000 akisema asante, tunajisikia kuongeza na ya pili. Lakini unaonaje mtu kampa hela afa akasimama tu akachikichia. Kana kwamba mlikuwa wote, kana kwamba mlipanga, kana kwamba ni ya kwake. Utajisikia kuongeza. Utajisikia kuongeza. Kama wewe tu unapenda hivyo, Mungu je, si ni zaidi? Kuna makabila yanajua kushukuru. Magoti mpaka chini, ndaga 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 fijo ndaga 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 tata ndaga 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 mpaka machozi mpaka unajisikia nyingine imetoka imekaa wapi, unaichomoa. Ubarikiwe. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Peter alifundisha somo kubwa sana hapa Ijumaa ile iliyopita. Anasema ukienda kwenye maombi, tafuta vitu ambavyo vina draw attention ya Mungu kukujibu. Alitufundisha kanuni ya kujibiwa kwenye maombi. Nyinyi hamjagi Ijumaa. Mungu ametuinulia mhubiri mkubwa sana siku hizi, pia anaitwa Peter Mwisho. Akisimama akafundisha ni hatari kabisa. Hata Ijumaa mliokuja Ijumaa mlienjoy, si ndio? Si ndio? Akatufundisha unapokwenda kwa Mungu, tafuta vitu ambavyo vina draw attention ya Mungu. Kama kuna kitu kina draw attention ya Mungu, basi pia ni pamoja na sadaka ya shukrani. Kumwambia Mungu asante, nimetambua umenifanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuwa na matatizo kibao, maana sadaka zile utoi, zaka utoi, shukrani utoi, nini utoi. Yaani hapo ulipo akili imezunguka hivyo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nimalize na sadaka ya mwisho. Ni sadaka ya madhabahu. Nipe dakika 10 tu niongee hapo, nikueleze. Mungu akusaidie. Sadaka katika kitabu cha Luka sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nisome hapo, na naomba usikose somo hili. Limeshaanza utamu sasa. Yaani limeanza utamu sasa. Vipengele vinavyokuja ni vitamu mno kuliko ambavyo unawahi kufikiri. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usikose somo hili mnapokuwa naendelea nalo. Sadaka ya madhabahu. Weka hapo sadaka ya madhabahu. Ni kitabu cha Luka sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hii ni sadaka ambayo tunakuja kwa kumwabudu Mungu. Tunapokuja kumwabudu Mungu hapa kanisani, na tunaiweka kwenye chombo chetu cha sadaka kizuri hapo. Kitabu cha Luka sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3, hebu tusome hapo. Tusome hapo. Tusome hapo kidogo. 1 2 3. Akainua macho yake Yesu, akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina, sanduku la hazina. Mstari wa pili. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti ngapi? Senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Kwa nini? Maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo. Kwa maana Yesu alikuwa anatafuta relativity, uhusiano wa kile kinachotolewa na uhusiano wa kile kilichobaki. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anazungumza habari ya sadaka ya madhabahu. Tunapokuja hapa tunamwabudu Mungu. Ile sadaka tunayokujaga, anasema usije, wanapokuja wasije nyumbani kwangu mikono mitupu. Ile tunayokuwa tunabeba kuja kumbariki Mungu. Sasa hiyo ni ngoja nikwambie kitu. Kama kuna watu wametegwa bila kujua, ni kwenye sadaka hii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajasema ni kiasi gani unatoa. Ni sadaka ambayo haiandikwi kumbukumbu sehemu yoyote. Lakini nataka nikwambie, kama kuna kitu kinaweza kikachokonoa baraka zako Ni sadaka ambayo hujaambiwa kiasi, hujaambiwa unadaiwa. Ile ndio sadaka tunayotoa kwenye madhabahu. Ile sadaka ina determine baraka nyingi sana unaweza kwenda kubarikiwa. Ndio pale nasema kipimo kile unachopima, umepewa ribati, kipimo kile unapima ndicho utakachopimiwa na wewe kwenye kifua chako. Sasa nisikilize nikwambie, baadhi ya watu huko nilikopita, ila hapa hawapo. Hapa hawapo. Kwenye wakati wa sadaka huwa wanaletaga mawe na wengine wanaleta visoda. Sitanii. Umenielewa? Mke wangu anajua. Kuna wakati alikuwa anahesabu sadaka. Anajua. Tunaletewa wachungaji, jamani, angalieni washirika wenu. Mtu amechukua bahasha ya zaka, ametia mjiti. Analeta sadaka. Nini ujue? Asionekane amekaa kule, maana ni aibu. Anaweka mjiti, anaweka. Mwingine anakuja na kisoda. Mwingine anakuja kuchukua zilizowekwa. Na mwingine anakuja mkono mitupu, anaweka. Ni kujichumia laana wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nisikilize kidogo. Sadaka hii ambayo haipangwi kiasi cha kutoa, kupa ushauri kidogo. Toa sadaka nzuri inayougusa moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Toa sadaka ambayo inaugusa moyo wako wewe mwenyewe. Moja kati ya kanuni ya sadaka unazotoa, toa sadaka ambayo inakugusa, yani una feel pain inapotoka. Umewahi kutoa sadaka ukasikia maumivu? Watu wa sadaka na maumivu. Unapokuja kutoa sadaka hapa, unatoa sadaka unasikia kabisa maumivu kwamba hii sadaka imeacha gap ndani ya moyo. Alafu nikusaidie kanuni ya pili. Sadaka inayotolewa kwenye ibada ya Jumapili huwa inaandaliwa nyumbani, sio change. Hebu kuna shilingi ngapi imebaki? Hebu mama nani? Hivi daladala turudisha shilingi ngapi? Na kuna watu mikono yao ina macho. Anaangalia akiweka. Yaani akiingiza tu hivi anajua hii noti ya 10,000, hii ya 5,000, hii ya 2,000, hii ya 1,000, ndio anachomoa chap. Hapo anajifanya kama malaika Gabriel. Zawadi ni mimi, ameweka 1,000 chafu. Unajua hata sadaka ambayo huwezi kumpa mchumba wako ndio unamletea Mungu hapo. Chafu. Noti chafu. Na una wiki nzima. Niliwasimulia ibada ya kwanza, ngoja niwapeni uondo ulimtokeaga jamaa mmoja, jamaa libaili. Kila likija lina hela libaili iko hapo, linatoa hela sadaka kila siku linatoa buku, linatoa buku, linatoa buku. Siku Yesu akamwambia nikuonyeshe kidogo. Akamchanganya akili. Huku aliweka buku, huku aliweka buku 10, alafu huku aliweka burungutu la fedha. Sasa ilikuwaje akatoa hela huku? Hafu zikaanguka. Hakuziona. Zilianguka kwenye kiti hapo, hakuziona. Ila wa nyuma yake aliziona. Huku kwenye 10,000 kule. Na huku kuna 1,000. Akasahau. Mkono ukaenda kwa 10,000 badala ya 1,000. Akafika akaiangusha, alafu akaionea hapa. Mungu akawa mzuri kweli, akaifanya aione. Alipoiweka akashtuka. Kurudi kuichukua anashindwa. Kurudi kuomba change anashindwa. Mungu ni mzuri, akarudi kwenye kiti, akaja akakaa. Alipokaa Yesu akaendelea kudili naye. Akaona hela zimeanguka. Alafu akachanganywa akili kidogo, akamwambia jirani, samahani, umeangusha hela. Kumbe hela ni za nani? Za kwake. Wakabishana, sasa mimi sio za kwangu, za kwako, mimi si za kwangu, za kwako. Yule jirani akaona isiwe tabu, akazichukua akazileta kwenye kapu la sadaka. Kuja kushangaa mfukoni, hey, kumbe zile zilikuwa za kwangu. Unaanzaje kwenda kumdai mzee Victor sadaka aliyotolea? Ilibidi aumie, atupe ushuhuda na sisi tuujue, tuhubiri kama leo. Kuanzia siku hiyo alipona, akaanza kutoa sadaka nzuri mbele za Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Na jamaa mmoja Mlugumi alikuwa kule Mbeya. Jamaa lina burungu la fedha, ni tajiri. Hata watu wanalishangaa, mbona likija kila siku yeye ni 2,000 tu, ni 2,000 tu, ni 2,000 tu, sadaka yake haikui, ni 2,000 tu, ni 2,000. Siku hiyo baada ya sadaka akatoa 2,000, ikaitwa sadaka nyingine, akasema hana sadaka. Mungu Bwana ni mzuri, akampa tumbo la kuharisha. Kwenda Mbeya choo cha shimo.
Alafu hela ameziweka burungutu kwenye ile nani ya ndani. Si akafua haraka haraka, tumbo linauma. Ila amechuchumaa, burungutu likaenda chini kwenye chimo, kwa likaanzia chini, akaruka, jamani, hela zangu, hela zangu. Watu wakatoka, hebu ngoja twende tuje tuone kitu gani kimetokea. Hela zangu ziko, kwani wewe ulikuwa na hela? Ziliko humu. Shinga alipotaja watu wakashangaa, maburungutu ya fedha, lakini ameyaweka wapi? Ameyaweka ndani. Ikabidi kibomolewe choo, lakini sasa fedha zenyewe zilipopatikana watu wakashangaa. Mwambie mwenzako usisubiri kufundishwa kwa njia ngumu wewe. Nisikilize kidogo. Cha ajabu ni kwamba kila kitu kinapanda bei, lakini wengi wanaotoa sadaka kwenye madhabahu huwa hawapandishi sadaka zao. Nikufundishe, nikusaidie. Sadaka yako unayotoa hapa kwenye madhabahu bila kupangiwa, iwekee malengo na ifanye sadaka inayokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu muulize mwenzako, ulivyokuwa unatoa mwaka jana sadaka ndio unatoa mwaka huu? Muulize tena. Maana kuna watu hapa ni wazee wa buku. Wengine wazee wa jero. Buku. Ye ni buku tu, Januari buku, Februari buku. Haya buku ametoa Jumapili hii buku, Jumapili. Kwa mwezi anatoa shilingi ngapi? Shilingi 4,000, si ndio? Kwa mwaka shilingi 48,000. Ametoa huyo. Ukimwangalia anavaa suruali vizuri, anavaa, yani unajua vitu vingine yani ni vya ajabu kabisa. Ndio maana mbarikiwi. Naomba Mungu atusaidie tubadilike katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kama mnanielewa. Panga sadaka zako zibadilike. Na kwenye sadaka huwa tunaamua kuweka kwamba Mungu, mimi naamua kukuamini kwamba kila Jumapili nitakuwa natoa shilingi fulani. Alafu wewe ngoja nikwambie, unaona tu 10,000 ni nyingi, lakini nakwambia wala sio nyingi. 10,000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Si Jumapili nne tu, shilingi ngapi? 40. Wewe nakushinda kumtolea Mungu. Hebu angalia mwenzako kuanzia chini hadi juu. 40 si ndio msuko wenu nyie? Kwani mnasukaga shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Si 40. Inakushinda wewe. Umeng'ang'ana tu buku. Na kila siku unavaa magauni mapya upendezi. Maana huwezi kupendeza. Unapendeza vipi? Kuna nguvu kwenye kutoa, nataka nikwambie. Ukitoa hata ukivaa gauni la mtumba watu wataona umenunua Uturuki. Lakini wewe tuendelea kutoa buku, hata ukivaa nguo nzuri mpaka utuambie, yaani kwa kweli hamjaona badiliko lolote kwangu, hatuoni. Mpaka utuambie hatuoni badiliko, hatutaliona. Yaani alafu anayekuona anasema hivi kweli bado Karume zipo? Hii ya Uturuki hii, wewe hujui, haupendezi. Jina la Bwana libarikiwe. Toa. Mimi kuna sadaka nimesema sitazitoa na kufundisha kwa mfano tu. Niliamua kuanza kukua hivyo hivyo kwa sadaka, nakuwa, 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 nakuwa taratibu. Jina la Yesu libarikiwe. Nimejiwekea kuna sina noti, siitoe chini ya hiyo noti hata iweje, nimeweka sitoe. Nimejipangia Jumatatu natoa sadaka kiasi gani? Nimejipangia sadaka za morning glory kiasi gani? Nimejipangia sadaka za katikati ya wiki kiasi gani? Nimejipangia sadaka za Jumapili kiasi gani? Na sio kwa sababu ziko nyingi. Nimeamua tu kwamba napandisha viwango kwa Mungu. Si ndio mke wangu? Si ndio mke wangu? Nasema kweli, sisemi kwa kujivuna, nasema nikinyenyekea, lakini nawafundisha kama mchungaji wenu muweze kuelewa. Leo tulikuwa nafanya mahesabu na katibu wangu hapo tu ofisini. Tukagundua kwamba karibu asilimia 80, 70 mpaka 80 ya posho ambayo wananipa nairudisha kanisani. Alafu swali likaja, unawezaje kuishi kwa asilimia 10? Huyo ni Mungu wetu anajua. Naongea kweli mbele za Yesu, mke wangu ni shahidi. Mimi kwangu wala wananipa sadaka ni sehemu kubwa ya kila ambacho watu wananibariki hapa, na si kitu kingine chochote. Jumatatu na sadaka yangu ya shukurani kila ninapokuja hapa asubuhi kwenye morning glory. Na sikosagi, naweza kukosa morning glory zingine, lakini Jumatatu lazima nije asubuhi. Kwa sababu nakuja kumwambia Mungu asante, umetuhudumia Jumapili, umetumia wiki nzima. Nasema ni kwangu ni sadaka ya shukurani. Natoa, kuna kiwango natoa. Jumanne nakuja, Jumatano nakuja na mke wangu na familia na watoto wangu.
Piga mahesabu yote. Na Jumapili kuna kiwango ambacho sitoi. Sitoi hizo 10,000 zako sijui ngapi, 10 sijui 5 ambazo zitakuuma moyo. Mimi nishapita zamani. Si kwa sababu zipo. Nimemwambia Mungu nataka nikujaribu. Na nitapandisha kiwango. Nikaenda nikatembelea huko kijijini Iringa huko, nakwambia nikajikuta sijaokoka mama. Nikwambia nimekuja pale nimetoka mjini nimevaa vizuri, nitamani nizivue zile nguo nibaki na t-shirt tu unajua. Nimevaa suti yangu vizuri. Alafu nikakutana na mchungaji hapo mwenyeji. Hajavaa sana wala hajapendeza sana kama mimi. Natoa mwenyewe si shilingi 20,000 zangu, nasema naifanya natoa vizuri. Unajua ukiwa unatoa vizuri unakuwa kwa mikongo. Wakati fulani ukiwa unatoa vibaya unabana bana, yani unaitoa hii. Alisema hata mani usitoke. Kumbe hutaki 1,000 yako mbovu isionekane. Lakini siku ukishika sadaka nzuri, unashika tu vizuri. Kuna wakati nashikaga tu loose, sio kwa sababu nataka kujivuna, nataka niwafundishe pia sadaka nayotoa. Wazee wangu pia mtiwe na changamoto sadaka nayotoa mchungaji wenu. Hivi kama mchungaji anatoa sadaka aina fulani, wewe unajifanya unatoa aina fulani. Nawafundisha tu makusudi kabisa muone sadaka inayotolewa. Bana we. Siku hiyo nilichoka. Nikashangaa mwenzangu anahesabu 1, 10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nikasema ameahidi mchango au nini? Na sadaka sio moja. Sadaka ziko 4. Akavuta nyingine. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nikamwambia Yesu nisamehe. Mimi sijaokoka kabisa. Nikaingia mkono wa huku nikatoa zote na mimi nilizo nazo. Nikajitutumua. Lazima ujitutumue. Kajitutumua nikaeka zote nilizo nazo. Na mimi ngoja twende. Kaenda mzee wa watu nashangaa anamwaga pwa. Alafu ndio wa kwanza kutoa. Wa. Wa. Niliporudi tu nikawasimulia wachungaji, jamani jamani, nahitaji kuokoka tena. Jina la Yesu libarikiwe. Kijijini huko. Lakini Mungu amembariki. Kwa sababu hiyo Mungu amebariki, amefungua milango ya fedha nyingi. Ni wewe tu unashindwa kupata kanuni za kujua kubarikiwa na Mungu aliye hai. Mbali na huyo nafahamu kuna watu ambao kila sadaka moja tu ni 100,000. Kila sadaka moja. Na sio kama ana hela nyingi, sio tajiri. Sadaka moja ni 100,000. Na ibada ziko 4. Na kila ibada sadaka 4. Anatoa shilingi ngapi? Ona ana 12,000 yako. Umetoa kanisa hili sadaka nyingi. Mimi hata nakuitisha sadaka moja tu. Yaani nyingi kwa kweli. Wameitisha nini? Ya watoto. Moyo mchungaji hana kiasi. Oh. Tembeeni muone. Na mliko tembea mmetembea. Wangapi wao mmetembelea makanisa mengine? Hebu nioshe mkono hata kama umetembelea, sio dhambi. Umewahi kwenda kutembea kusali makanisa mengi? Ulikuta kuna sadaka moja kama ya kwetu hapa? Ulikuta? Yaani nyinyi mmependelewa kuliko vyote. Nimetoka kuhubiri huko juzi, kuna sadaka 7. Ya kwanza ikapita, sadaka ya kawaida. Ya pili ikapita, sijui ugali, sijui gari ya nini. Na watu wanatoa kwa shangwe, sijui nini ikapita. Ikapita mpaka 7 nazihesabu mpaka hela zote nilizopanga zikaniishia, nikabaki na 1,000. Nikatamani kukopa, nikasema ishindwe kabisa, siwezi kukopa sadaka. Lazima nitoe, ngoja nitulie hivi hivi tu, nijifunze siku nyingine nikija sehemu nijue kuna sadaka 7. Yaani wewe haka kamoja tunakuwekea mzee Victor anapambana hata kupata 70,000, anapambana yani 70,000 wengi hivi. Anapambana hata 70,000. Mungu atuponye. Tuko mbali sana na kubarikiwa. Na waombeni wanangu, watumishi wa Mungu wazuri, badilisha noti yako unayotoa sadaka, ibadilishe. Ona aibu kila siku buku buku tu. Hata omba omba siku hizi hawapokei hizo hela. Yaani kuna hela hawazipokei hata omba omba. Unamtupa, unampa na kutupia, maana anajua viwango vimepanda. Viwango vimepanda, wewe hutaki kupandisha.